Tupatia. Tunajiweka tena jioni ya leo mikononi mwako, tufunike kwa damu yako, tupe kushinda katika mambo ambayo akili zetu tusingeweza kufanya lolote. Mjalie kila mmoja, Mungu wa mbinguni, neema ya pekee jioni ya leo. Roho Mtakatifu ukitufunika kwa damu ya Yesu, ili kusikia kwetu kuwe tofauti na kuelewa kwetu, tukapate kukua katika imani, kuyajua majira na nyakati tunazoishi. Asante Masia, maana unatupenda, ndio sababu tuko kwenye uwepo wako jioni ya leo. Tunajiweka wakfu katika damu ya Yesu. Kila kiti kinachokaliwa kiwe na nguvu yako na uweza wako na mamlaka yako. Na kila asikiaye kwenye vyombo hivi tunavyovitumia vya mitandao kwa njia ya flash, DVD na mitandao ya kijamii, sema na watu wako kwa lugha nyepesi kabisa na rahisi kuelewa. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mkutano tuseme amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Mungu abariki waimbaji, asante. Tuwape waimbaji makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Geukie jirani yako mwambie shalom. Haleluya. Walio na sauti haleluya. Wabarikiwa waseme amen. Walio na amani waseme amen. Wenye uzima wa Kristo ndani yao waseme amen. Basi ni jioni nyingine njema, tunaenda kuingia kwenye neno la Mungu, na namshukuru Mungu tunaenda vizuri, na bado Mungu yupo pamoja nasi katika kila upande, hajatupungukia. Tumekuwa na vipindi vizuri vya asubuhi na Mungu ameonekana sana. Na nikutie moyo wewe ambaye haya mambo umekuwa ukifuatilia tangu mwanzo. Maneno haya ni mengi, hatutaweza kuyamaliza, lakini Mungu akukirimie nguvu umshirikishe na mwingine hii neema tuliyoipata ya Kristo. Amen. Sema amen, amen. Leo nimevaa nguo, wangapi wanaijua? Hamna anayejua hii ni nguo gani? Kwa hiyo wote ni wageni mnavyoniona hii nguo, eh? Muulize jirani yako, kwani ina maana gani hiyo nguo? Haleluya. Wengine wanasema nimevaa shuka. Sasa wengine mtandio, wengine mgorori, sijui. Ndugu zangu, kwa Wayahudi ili vazi linaitwa taliti. Huu mtandio unaitwa taliti. Hizi kamba unazoziona ndefu hizi ndio unaitwa upindo wa vazi lake. Tunaelewana, eh? Na hili vazi lina maneno yaliyoandikwa ya kibiblia 613. Jambo lolote la ahadi ya Mungu liko hapa. Waliokuwa wakishika ile vazi zamani, upindo wake ndo huu. Walikuwa washiki koti, wanashika ili vazi, na kila kona hii vazi kuna maandiko matakatifu. Bwana asifiwe. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alishika taliti. Yairo mwanaye alipokuwa anafufuliwa, Yesu alitoa ili vazi kwa Wayahudi. Ukisoma Biblia za Kiyahudi, alimfunika yule mtoto akasema talita kumi. Yule mtoto akafufuka. Elia alipokuwa na paa, Elisha akamwambia, naomba kuwa na roho yako maradufu. Akaambia, utakaponiona na paa naondoka, basi utapata. Akati Elia anachukuliwa na gari lile la farasi wa moto, taliti ndio ilimwangukia Elisha.
Akaichukua ile nguo ya taliti akapiga maji ya Jordan yakagawanyika, Elisha akapita. Vazi hili wameamriwa wanaume wote katika Israeli popote watakapopita walivae, na hasa wakati mwingine wa maombi huwa wanajifunika namna hii, wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Na nimelivaa makusudi leo, nina sababu ya kulivaa. Bwana Yesu asifiwe. Nina maombi maalum kwa ajili yako leo. Nataka mambo ambayo Mungu ameyaweka kwenye neno lake. Kila jambo ambalo wewe ungelifikiria kulimwomba Mungu lipate kutokea kwako, litokee kwa watoto wako. Katika eneo lolote la kiafya, Mungu afanye uponyaji wa haraka katika eneo hilo. Eneo lolote la kiuchumi, Mungu atende kwa haraka eneo hilo, pasiwe na wakati wa kucheleweshwa. Ukiangalia Wayahudi wote leo ukiwaangalia kwenye television wote leo wamevaa hii. Hata walioko vitani leo wamevaa hii. Bwana asifiwe. Kila Myahudi leo utamwona amevaa hii pamoja na hii. Sasa sio kwamba navaa kidini, lakini kuna maandiko ya Kiyahudi yanayotuambia kutumika na vazi hili. Linaitwa taliti. Wakati Yesu anasulubiwa msalabani, lile vazi alilopigiwa kura ni taliti yake ilipigiwa kura, sio kanzu, ni taliti. Kila mtu aliitaka ile taliti yake, maana walijua akipokea ile taliti kutoka katika mwili wa Yesu, mambo yao yote yatakuwa shwari. Bwana asifiwe. Unavyoliona hapa kwa bei kule Israel inauzwa shilingi 450,000. Unavyoliona hapa bei yake kule Israel 450,000. Sio bei ndogo, ya thamani 450,000. Siku moja nimelivaa, natembea mjini, kikundi kikubwa cha wazungu kikavuka barabara kunifuata. Na nikiwaangalia nikajua tu kwa sababu tunajuana kwa sura, nikajua wale ni Wayahudi wanavuka. Kumbe wameniona nimevaa. Kwa hiyo wakanifuata, wakanisalimia, tukasimama kuongea. Mwanamke mmoja akatoka kwa nyuma akaja akashika huu upindo wa nyuma yangu bila kuniambia. Nguvu ya Mungu ikampiga pale pale. Kumbe alikuwa na tatizo la kansa. Na ile kansa ikatoka saa hiyo hiyo. Sasa kwa Wayahudi ni nguo la heshima sana. Kidogo huku watu hawajui, maana hatujachukua sana tabia na mila za Wayahudi. Sasa acha nionekane leo tofauti na ninyi. Sema amen, amen. Mnaniruhusu niendelee? Una amani na mimi mpaka hapo? Utapenda kulishika pindo lake? Haleluya. Wangapi wanasema nitashika pindo la vazi? Biblia inasema hivi, na watu 10 wa kabila mbalimbali za mataifa watashika upindo wa vazi lake yeye aliye Myahudi, nao watasema tutakwenda pamoja nanyi, maana tumesikia kwamba Mungu yuko pamoja nanyi. Kwa hiyo wanajua pindo la Myahudi. Ili pindo kwa Kiyahudi linaitwa tzitzit. Kwa lugha nyingine kabisa tunasema Yeshua, yaani ukishika hili umemshika Yesu. Kwa Wayahudi kabisa wanamaanisha hivyo. Amen. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo nina amani nikikaa hapa mbele yako nimevaa leo. Leo ni siku ya Wayahudi wote tunavaa. Bwana asifiwe. Una amani na mimi mpaka hapa? Haleluya. Nimeona wanawake wengi wasiozaa wameshika wamepata watoto. Nimeona magonjwa mengi ya watu waliowahi kunishika ili vazi, Mungu amewaponya. Mitume nao waliwahi kulivaa na walishika mapindo ya mavazi ya mitume na walipona.
Yesu yuko karibu, sema amen, amen. Hofu yangu ni kwamba yuko karibu kuliko mnavyofikiria nyie. Mnavyoangalia nyie, hamuoni kama yuko karibu vile mimi ninavyoona. Na kuna sababu nyingi za kimaandiko ambazo zinanipa sababu ya kusema yuko karibu sana. Amen. Moja ya sababu za kimaandiko ni miaka 1000 kwa Mungu ni sawasawa na siku moja. Mbingu na nchi na vyote vilivyomo mpaka siku mwanadamu anaumbwa zilikuwa ni siku 6. Siku ya 7 Mungu alipumzika. Na Biblia inasema kwenye Zaburi ya 90 mstari wa 4, miaka 1000 kwake ni sawa na siku moja. Lakini andiko hilo lilikaa kwenye Agano la Kale peke yake. Kwenye Agano Jipya lilipokuja, Mtume Petro akaandika katika waraka wa pili wa Petro sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Sema na mimi amen, amen. Mtume Petro naye akasema miaka 1000 ni sawa sawa na siku moja mbele zake. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Naomba tusome. Nataka niangalie kidogo vitu ambavyo vitakuhakikishia Yesu yuko mlangoni. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, mambo yameandikwa humo ndani ni kuhusiana kurudi kwa Yesu au siku ya Bwana ambayo iko karibu. Na watu wengine walianza kutoa dhihaka na kusema kwamba mbona mmesema kila wakati anakuja anakuja na hajaja. Kwa hiyo Simioni Petro akatamka siku 6 za Mungu za kufanya kazi katika uumbaji, na siku ya 7 alipopumzika. Na kwenye Sabato ikaja hivyo hivyo, siku 6 fanyeni kazi, siku ya 7 pumzika. Na kama ni siku 7 basi siku ya 7, na leo tuko katika siku ya ngapi? Kibibilia kutoka Adamu mpaka Abrahamu miaka 2000. Maana yake siku 2 zimepita. Kutoka Abrahamu mpaka Yesu miaka 2000. Maana yake siku zingine 2 zimepita. Kwa hiyo siku 4 tayari. Amen. Kutoka Yesu mpaka tulipo leo miaka elfu ngapi? 2000 nyingine. Maana yake miaka elfu ngapi? 6000. Na kama ni miaka 6000, leo tuko mwaka 6000 na ngapi? Na 20 na ngapi? Na 23. Na kama Yesu alizaliwa, wataalamu wa kimaandiko wanasema inawezekana Yesu alizaliwa miaka 4 kabla ya mwaka mmoja ule wa kwanza wa mwaka 2000 uliopita. Na kama basi Yesu alikufa mwaka wa 30 AD. Ndio wanatheolojia wanasema hivyo. Na nimechunguza na mimi, inawezekana alikufa mwaka wa 30 AD. Na kwa nini aliishi miaka 33? Wanatheolojia na hata na mimi nimeangalia kwa makini nikachunguza. Amen. Inasadikika hivi: mwanadamu alipoumbwa, mwanamume na mwanamke, siku ile alipowaumba alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Akamfanya mwanamume, akamfanya mwanamke, akawaumba kwa sura yake na kwa mfano wake, akawabarikia. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27 na 28. Baada ya kuwaumba, aliwaumba wanadamu hawa wawili rohoni. Walikuwa spiritual, walikuwa ni watu wa rohoni. Sema amen, amen. Lakini kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Mungu akamfinyanga mwanadamu katika udongo, akamwita Adamu mwanamume. Sura ya 2. Baadaye mwanamume yule akakaa peke yake, Mungu akaona sio vyema akae peke yake, akampa Adamu usingizi. Bwana asifiwe. Naye alipokuwa katika usingizi ule, Mungu akamfanyia upasuaji Adamu, akamtengeneza mwanamke.
Naye Adamu alipoamka kwenye usingizi ule, akamwona mkewe, akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu. Na Biblia akasema hao watakuwa mwili mmoja. Sema amen, amen. Kwa hiyo mwanamume akatangulia kuumbwa na mwanamke akafuata baadaye. Sasa mwanamume alipoumbwa kama mwanamume, nasema hii ni utafiti wa kibiblia, watu wamefuatilia sana. Mwanaume aliishi pasipo mwanamke miaka 30. Pasipo mwanamke miaka 30 ya kawaida. Sema amen, amen. Lakini baadaye alipata mke akiwa na miaka 30. Amen. Na akaishi na mkewe miaka 3 tu, wakaanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo Yesu ikalazimu aishi miaka 30 bila kuingia kwenye huduma. Bila kuingia kwenye huduma. Akaingia kwenye huduma akiwa na miaka 30. Akafanya huduma miaka 3. Huduma miaka 3. Siku ile anamaliza huduma, anaenda Goligota. Ile tarehe anakufa Yesu, tarehe 14 ya mwezi wa Nisani, yuko Goligota. Ndio siku walichuma tunda mwanadamu. Siku hiyo mauti ikaingia duniani. Yesu akatimiza kalenda ile kulipa wakati wa Adamu bila mke, na baada ya kupata mke, na tarehe na siku na saa walipochuma tunda wakala wakafa. Yesu akaingia kwenye mti wa laana. Bwana asifiwe. Akatundikwa juu ya ule mti wa laana. Mauti kampata pale msalabani kwa ajili ya sisi wote hapa, ili atukomboe tuliokuwa katika laana ya dhambi na mauti. Akatulipia ile. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa ikiwa kwenye miaka ile 33 ameilipa. Amen. Kwa hiyo kutokea hapo wasomi wanakwambia hawezi akaja baada ya miaka 2000 kitimia, lazima iingizwe na ile miaka 2030 na 30 aliyoilipia kwa Adamu. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona kama nyakati zimeisha. Sasa tangu tumeingia mpaka sasa hivi tunasema miaka 2023. Bwana asifiwe. Kumebaki miaka 7 ya kawaida kufikisha miaka 2000 na ngapi? Na 30. Kwenye hiyo miaka 7 iliyokadiriwa, katikati ya hii miaka 7 ya kwenda kutimiza kabisa zile siku 6 zimekamilika za Mungu amemaliza kazi na mwanadamu apumzike. Na katika hilo eneo kuingie dhiki kuu duniani. Maana yake kazi ya uokozi duniani, kazi ya kumtafuta aliyepotea kwa kuhubiri injili watu waokoke, itakuwa imekwisha kwenye kipindi kifupi kutokea sasa. Kipindi cha neema kitakuwa kimekoma. Kwa hiyo kanisa litanyakuliwa, Mungu aachane na shughuli ya kutembea duniani kutafuta kondoo aliyepotea. Kwa hiyo kitakachofuatilia ni kwa ajili ya miaka 7 ya watu watakaokataa yaliyonenwa na kitabu cha Danieli 9 pamoja na kitabu cha vitabu vingine vya manabii Ezekieli pamoja na Ufunuo wa Yohana. Miaka 7 itakayokuwa ni ya kukamilisha walioikataa Injili. Mapigo ya dhiki kuu pamoja na vita vya mwisho. Sasa tunaenda eneo ambalo mimi sijui anakuja lini, lakini moyo wangu unanishawishi hivi, hayuko mbali. Sema amen, amen. Kama miaka 1000 kwa Mungu ni siku moja. Tuanze tusome tafadhali. Tuanze mstari wa 3. Petro ule wa pili sura ya 3 kuendelea chini mstari wa 3. Mkijua kwanza neno hili kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, Wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Watu wanadhiaka sasa. Tangu wakati wa uumbaji, watu wakifa wanalala, hakuna hiyo mambo unaita ya hukumu. Maana anasema mstari wa 5, ufumba macho yao hawa watu wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani na nchi pia zimefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa kwa maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Lakini wapenzi, mstari wa 8, msisahau neno hili ya kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikie toba. Lakini siku ya Bwana inakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa kishindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Mpigie Yesu makofi mazuri. Petro ameelezea vingi, lakini mimi nisemee kwa vichache. Nyakati hizi tunazoziishi, tunamaliza miaka 6,000 tangu Adamu. Tuseme miaka hiyo ya anguko mpaka leo tumeshafikia miaka 6,000. Tunaenda kwenye miaka 1,000 nyingine inaitwa millennium, miaka 1,000 ambayo Yesu atatawala pale katika ardhi ya Israeli kwa kipindi cha miaka nyingine 1,000 ili atimize siku 7, ili sasa dunia na vitu vyote vibadilishwe kwa kuchomwa kwa moto, na wale walio watakatifu wachukuliwa waingizwe kwenye hiyo mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo hii nchi ya sasa na vyote vilivyomo ndani yake vitateketezwa baada ya Yesu kukaa duniani tena kwa muhula wa miaka 1,000 kwa mwili. Hatakuwa rohoni, atakuwa mwilini. Ule ule mwili aliofufuka. Sema amen, amen. Ule ule mwili wenye alama. Sema amen. Ule ule mwili uliochomwa mkuki atashuka nao pamoja na mwaliko wa malaika na watakatifu wengi, nao watashuka Yerusalemu. Atakanyaga mlima wa Mizeituni, kisha ule mlima utagawanyika, na atawaua kwa pumzi ya kinywa chake mpinga Kristo na nabii wa uongo. Na kwenye kipindi hicho akimaliza, atakaa Yerusalemu na wale waliokuwa mabaki ya wanadamu waliokataa chapa ya ule mnyama Waliokataa ile alama ya 66 katika mikono yao na kwenye vipaji vyao. Wayahudi watakao kuwepo kwenye kipindi hicho watakwenda kukaa pamoja na Kristo kwa miaka 1000 duniani. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Nao wataendelea kuzaana, wataendelea kuishi duniani miaka 1000 kutimiza siku zile za Mungu 7 alizozifanya katika siku za uumbaji. Na sasa kanisa lina siku chache tu. Nakumbuka siku moja Yesu alikwenda kwenye kisima kimoja cha Yakobo, akakutana na mwanamke mmoja wa Samaria. Yule mwanamke Msamaria wakazungumza na Yesu kwa kipindi kirefu, wakijadiliana maneno ya kuombeana maji. Nipe maji, wewe huwezi kuniomba maji. Mwishoni kabisa Yesu akamwambia yule mwanamke, kama unataka nikupe haya maji ya uzima, nenda kamuite mumeo. Mwanamke akamwambia Yesu kwa haraka, sina mume. Yesu akamwambia, umenena kweli, huna mume, maana umekuwa na wanaume watano na hata huyu uliye naye sasa sio mumeo. Yule mwanamke akashtuka, akamwambia, wewe haikosi unabii, umeyajuaje maisha yangu? Yule mwanamke akakimbia Samaria, akatoka kwa Yesu, akawatangazia watu wa Samaria, akawaambia, njoeni, njoeni mumuone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Haikosi huyo ni nabii au Kristo. Watu wakatoka Samaria, mji mzima, mji mzima, wakaenda mpaka katika mlima Yesu alipokuwa amekaa, yuko na wanafunzi wake. Wanafunzi wanamshurutisha mwalimu kula, anamwambia, inueni macho, angalieni mavuno yalivyo mengi. Ninyi mnasema bado miezi 4 ndipo mavuno yatakuwa tayari, lakini mimi nawaambia mavuno yamekwisha kuiva. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wa Samaria wakaja wakakaa na Yesu, wakazungumza na Yesu, na maneno yale Yesu alikuwa akiongea na wao, wale watu wa Samaria wakashawishika, wakamwamini Yesu, wakaambia, tunaomba tafadhali, please usiondoke, twende Samaria pamoja na sisi, siku mbili tu ukae kwetu. Bwana asifiwe. Kwa mara ya kwanza tangu akiwa katika mwili, Yesu akatoka katika nchi ya Uyahudi, akatoka kwao, akaenda kwa nchi ambayo sio Wayahudi, wa Samaria. Bwana asifiwe. Siku hizi Biblia inasema akakaa kwao siku mbili, kisha akatoka karudi Yerusalemu. Maneno yale yameficha ujumbe kwamba Yesu ataondoka kutoka katika nchi ya Israeli, atakwenda kwa mataifa ili kuokoa mataifa. Na akimaliza siku mbili ataondoka kwenda kwa Wayahudi ndugu zake, ataenda kukaa na wao. Ninamwona Yesu ameshatimiza zile siku mbili, anakaribia kuondoka kwa mataifa kurudi Israeli, akakae na ndugu zake. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Siku ya kuingia Kanaani, Joshua alipokuwa anaingia Kanaani na mkutano wote wa Israeli, Biblia inasema hivi, Joshua akawaambia makutano ya Israeli, tazameni Musa ameshakufa, lakini Bwana anakwenda kutupa nchi hile ya ahadi, nasi tunaenda kuingia na kuimiliki. Wakamwombolezea Musa, na baada ya kumwombolezea Musa, Biblia inasema hivi, naye Joshua akawaambia Walawi, mtakwenda kulichukua sanduku la Bwana, mtaliweka mabegani makuhani wote na Walawi, mtatembea pamoja na makuhani umbali wa dhiraa 2000, dhiraa 2000 kutoka katika nchi ya jangwa kwenda kuingia Kanaani, dhiraa 2000. Haleluya. Sema amen, amen. Sijui kama nasikilizwa hapa. Akawatenganisha na mita 2000 za kutembea kwa miguu. Walawi waende mbele, wakanyage maji, maji ya Jordan yafunguke, kisha mkutano wa Israeli uingie. Na hilo wakalitimiza pia unabii, Israeli kuingia Kanaani.
Tendo la wao kuingia Kanaani ni tendo la kanisa kuchukuliwa kwenye unyakuo. Baada ya kutembea na sanduku la agano, kutembea na Injili, kutembea na habari njema kwa miaka 2000. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Nina kanisa, kuna vitu hatuwezi kuvielewa mpaka Roho atufunulie. Lakini usipofunuliwa na Roho sio rahisi kuyaelewa mambo. Nitakupa sababu kwa nini sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya siku za mwisho na mambo yote yaliyonenwa kwa ajili ya unabii wa siku za mwisho yaliwekwa kwenye maandiko, lakini yakatangaziwa kufungwa, yakatangaziwa yafungwe, mtu asiyaelewe. Hata kurudi kwa Yesu ni habari ya mambo yaliyofungwa, mtu asielewe kwamba atakuja lini. Maneno hayo yamefungwa kwenye Agano la Kale kwenye kitabu cha Danieli 12. Danieli 12, fungua Danieli 12. Na haya maneno yasipofunguliwa bado hatutajua na tutabaki tukichanganyikiwa duniani. Daniel, mbona muda wangu umeenda? Nimeona saa 11 imefika. Mna amani na mimi? Siku na saa kamoja kamebaki. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Nimesema Daniel ngapi? Daniel 12. Soma na mimi kuanzia mstari wa kwanza. Daniel 12. Kumbukeni Daniel ni mtu ambaye hakuja tokea hata siku moja akaacha kujua siri na mafumbo. Kila jambo lilokuwa sirini anaambiwa, anafunuliwa. Lakini kwa habari ya siku za mwisho Daniel alinyimwa kujua. Sasa tusome mstari wa kwanza, tunaenda mpaka kwenye mstari wa 8 au wa 9. Amen. Kanisa mpo pamoja na mimi? Biblia inasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana watu wao, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Sema amen, amen. Tena wengi wa hao waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu ya kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe Daniel, ewe Daniel, yafunge maneno haya, yafunge. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Yafunge maneno haya, ukayatie muhuri, ukakitie muhuri kitabu. Biblia tiwe muhuri, ifungwe hata wakati wa mwisho, hata majira hiyo miaka. Sema amen, amen. Kuna ukomo wa muhuri, kwa lazima uvunjwe, lazima ufunguliwe, ili tusikie, tuyaelewe maneno tukiyasoma. Sema amen, amen. Wananisikia? Sema amen, amen. Anasema hata wakati wa mwisho. Lakini ewe Daniel, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi, anasema mstari wa 4, wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka siku za mwisho. Maarifa yatafanya nini? Maarifa, ongeza sauti, yataongezeka. Ndugu zangu, sina haja kuelezea maarifa sasa hivi. Nyinyi ni mashahidi. Amen. Sema amen, amen. Sema nimeona maarifa yameongezeka. Si mnaona mimi natumia, hata sichukui Biblia ya kitabu.
Natumia hii, wanaita nini hii? Vikompyuta hivi vidogo, sawa eh? Amen. Haleluya. Kwa nini natumia sana hii? Kwa sababu kuna faida nyingi napata. Ninaweza kupata Biblia zote kwa lugha zote hapa. Sina haja kwenda kununua kitabu kingine, kila Biblia naipata hapa. Kwa Kiebrania, kwa Kiyahudi napata, kwa Kigiriki napata, kwa Kiingereza napata, kwa Kiswahili napata. Amen. Na vitabu vyovyote ninavyotaka kuvisoma navipata hapa bure. Siendi kununua kitabu, napata vyote bure hapa. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Kwa hiyo ninaposoma na wewe hapa, ninazipitia kwa kufanya fanya vidole hivi, napitia Biblia zaidi ya moja hapa. Amen. Haleluya. Na humu naandika notes zangu, naandika notes zangu. Sina haja kushika kalamu tena na karatasi, naandika vitu vyangu humu ndani. Bwana asifiwe. Ni maarifa yamefanya nini? Na kwenye hii napiga simu pia. Hii ni simu. Na kwenye hii napiga picha na napiga video call. Sio maarifa yameongezeka hayo. Haleluya. Na kwenye hii ukiniandikia namba ya nyumba yako, Makambako, barabara inaitwa Songa Mbele, namba 110 nyumba. Sina haja kuniambia tafadhali njoo barabarani nisije nikapotea. Naiangalia hapa naiona nyumba yako na kufuata mpaka mlangoni. Sipotei. Na wakati natembea hii kitu kinaniambia kata kulia, nenda kushoto, nenda kilomita 1, ingia kushoto tena, nyumba iko kushoto. Inaniambia kwa mdomo. Hii hapa nilionayo, au simu ya mkononi mlizonazo nyie. Hizo simu zenu mlizonazo mkononi zinaongeaga hizo, ukiziuliza tu kwa Abshalom nyumbani ni wapi, zitakwambia. Na utakuja bila kuelekezwa. Hayo sio maarifa jamani. Ni maarifa. Sisi hatuna haja ya kumpigia mtu simu, tusaidie tu bana, tumepotea njia. Hatuwezi kupotea, tupe tu namba ya nyumba na barabara, mtaa wenu, barabara yenu ni ipi? Hizi simu tunaziweka hapo, tunaangalia anayeongea na sisi ni mzungu. Hapo ulipo nenda kilomita 20, kata kushoto utakuwa umeingia Makambako, nenda kushoto kilomita 1 utakuwa umeshika barabara ya kwenda ukumbi wa NLC. Nitakuja mpaka hapa bila nje kunielekeza. Bila kunielekeza. Ni maarifa yameongezeka. Siku za mwisho, sema amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sema amen. Mstari wa 5. Kumbuka huku nyuma kitabu kimefungwa na kutiwa muhuri. Amen. Ndipo mimi Daniel nikatazama, mstari wa 5, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Anazungumza wale malaika. Bwana asifiwe. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Malaika mmoja anataka kujua. Amen. Nami nikasikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya mto, maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na kushoto na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo haya yote yatakapotimizwa. Daniel anasema mstari wa 8, nami nikasikia lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, e Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Daniel anatamani kuzijua nyakati tunaziishi. Bwana asifiwe. Yule malaika akamjibu akasema, enenda zako Daniel, maana maneno haya yamefungwa, uruhusiwi kujua tena, yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Bwana asifiwe.
Yamefungwa na kutiwa nini? Hata wakati wa mwisho. Mstari wa 10, sikiliza. Wengi watajitakasa wakati wa mwisho. Haleluya. Na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya, bali watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Kwa nini wataelewa watu wenye hekima? Kwa sababu mihuri lazima ivunjwe. Sema amen, amen. Ikishavunjwa mihuri, wenye hekima wataelewa. Watu watajitakasa na kuwa weupe. Watu wataishi waliomwamini Yesu katika utakatifu, na ndani yao patakuwepo na wenye hekima. Hekima ni kipawa kimeandikwa na Mtume Paulo kwamba tunanena mambo ya Mungu katika siri, si kwa hekima tuliofundishwa na wanadamu, bali kwa hekima ya Mungu ambayo hakuna mwenye kuitawala dunia hii anaijua hata mmoja. Na hiyo hekima imeshaachiliwa kwetu. Sema amen, amen. Sasa haya mambo kwa sababu yanaenda katika asili ya kutokujua nyakati. Bwana asifiwe. Siku za mwisho zikifika, siku za mwisho, maana ameambiwa Daniel, zitakapotimia mihuri itavunjwa. Amen. Na kitabu kitafunguliwa ili watu wasomapo waanze kuelewa. Naeleweka hii lugha jamani, wapendwa wangu? Sema amen, amen. Sasa kama Yesu wakati alikuja akasema hakuna ajuae, alizungumza kwenye nyakati ambazo sio za mwisho. Kitabu hiki cha Daniel kimesema hata wakati wa mwisho. Sema amen, amen. Yesu anazaliwa nyakati za mwisho bado. Anaenda msalabani bado nyakati za mwisho bado. Anapaa nyakati za mwisho bado. Siku Roho Mtakatifu alishuka hivi, siku ya Pentekoste, Mtume Petro akasimama baada ya kudhihakiwa, akaambiwa, ninyi mmelewa nyie. Akasema saa 9 hatujalewa hapa, lakini mjue ya kwamba hili ni lile neno lilonenwa na nabii Joeli, ambaye ni sura ya 2 na mstari wa 28. Nabii Joeli alisema hivyo, akanukuu kutoka kwa Joeli ya kwamba siku za mwisho, asema Bwana, nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Akanukuu kuitoa tarehe ya kwanza ya siku za mwisho. Watu wa Mungu, mnanielewa? Kwa siku Roho Mtakatifu ameshuka hivi, ndio siku ambayo siku za mwisho zinatangazwa. Haleluya. Katika vipindi hivyo Roho Mtakatifu sasa, Yesu alisema atakapokuja atawakumbusha na kuwafundisha na kuwafunulia yote niliyoyanena. Sema amen, amen. Haleluya. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufungua ufahamu wa watu walioko hapa, wasomapo maandiko wayaelewe. Nasikiliza lugha. Lakini pamoja na kwamba Roho ameshuka, hatujaona kitabu kimefunguliwa. Tunaelewana eh? Kwa lazima kitabu kifunguliwe. Piga kelele, sema lazima kifunguliwe kwanza. Sasa kama hakijafunguliwa, basi hatutaelewa bado. Na Roho Mtakatifu hataweza kutuambia chochote kuhusiana na siku hizi. Lakini lazima tuangalie maandiko kama kimefunguliwa au hakijafunguliwa. Sema amen, amen. Twende Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Naomba kabla sijaenda kusoma nitoe introduction kidogo. Sura ya kwanza ni utambulisho kati ya Yesu na Yohana, wanatambulishana. Amen. Yesu anajitambulisha katika mfumo Akiwa anang'aa kama jua. Yohana akiogopa aliposikia sauti yake. Baadaye akaambiwa usiogope. Akainuliwa Yohana. Sura ya pili akaingizwa akayaona makanisa, nyinyi mlioko hapa. Na sura ya tatu Yohana anaonyeshwa kanisa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba. Amen. Alipomaliza kulitambulisha kanisa kwa Yohana jinsi hali halisi ya kanisa lilivyo, upendo umepoa. Na kuna makanisa mengine yamesimamia neno. Sema amen, amen. Haleluya. Sijajua wewe upendo wako kama bado upo au umepoa. Lakini Yesu alikuwa anatoa kila kanisa onyo, tubu basi, kumbuka ulipoangukia, nisije nikakichukua kile kinara cha taa yako. Tunaelewana kanisa? Alipomaliza sura ya tatu, Yesu akamwambia Yohana, panda huku juu. Akamtoa huku chini kwenye maono, akampeleka juu. Sura ya 4 kumuonyesha mbingu. Sasa ameachana na kanisa, kanisa alizungumzi tena. Amechukuliwa mbinguni, sura ya 4. Na alichukuliwa kwa sauti ya baragumu. Ukisoma Ufunuo Yohana sura ya 4. Hakupandishwa bila baragumu, maana kanisa lazima lipande na baragumu. Sema amina, amina. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Akiwa kule mbinguni, sura ya 4 na ya 5 anaonyeshwa protokoli ya mbinguni ilivyo, uongozi wa Baba, Mwana ulivyokaa, na malaika na wenye uhai wanne walivyo pale mbinguni, na safu ya malaika iliyojipanga kuja kumwaga vitasa vya ghadhabu wakati kanisa limenyakuliwa. Kwa hiyo akaanza kuonyeshwa mipangilio ilivyo kule mbinguni. Waliokuwa wenye farasi aliwaona. Sema amen, amen. Wenye vitasa aliwaona. Wenye parapanda baragumu aliwaona. Amen. Sasa kwenda kwenye sura ya 5 bado ile protocol ya mbinguni anaiona. Amen. Naeleweka sasa hiyo? Kwenye sura ya 5 bado yuko kwenye introduction ya mbinguni, ufalme ulivyokaa kule mbinguni, nani alikalia kiti cha enzi, nani yuko hapa na kazi yake ni nini. Kwenye sura ya 5 akamwona simba wa kabila la Yuda. Halo, ambaye sasa ana amri ya kukifungua hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake. Wow. Lakini alilia Yohana, aliambiwa hakuna mwenye amri ya kufungua hicho kitabu wala kuzivunja muhuri zake wala kukitazama. Yohana alilia. Maana sasa tutahubiri kitu ambacho hakina ufunuo, hakina ufahamu. Hii injili itakuwa ni ngumu kuihubiri bila watu kuielewa mambo yaliyofichwa humu ndani na siku za kuingia katika nyakati za mwisho. Nani atakayeelewa kama hamna mwenye kuzivunja muhuri? Yohana akatoa kilio mbinguni cha kipekee sana. Akatokea mtu mmoja anaitwa mzee katika wale wazee 24. Akamwambia Yohana, usilie. Sema amen, amen. Tusome hapo. Haleluya. Sema amen. Mnanisikiliza lakini kwa makini. Naanza mstari wa kwanza. Naomba mniruhusu niende mstari wa kwanza ili msome hadithi nzima. Amen. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye kuhubiri akihubiri, malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, akihubiri, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuonekana mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia kwa sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Sema amen. Sema amen. Mstari wa 6, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho saba za Mungu zinazotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu. Hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao baada ya kuanguka chini wakaanza kuimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo kitu tunachokiona hapa, Yesu ndiye aliyekuwa na mamlaka, akakichukua kile kitabu kutoka kwenye mkono wake aliyeketi juu ya kiti cha enzi, na akawa na mamlaka ya kukivunja mihuri zake. Akili zenu zisome maandiko na kuelewa. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Hilo ni jambo la kipekee mno ambalo Mungu ameliruhusu, na ninyi sahihi mnapokaa hapa mkisoma maandiko na mkiangalia maandiko ya nyakati za mwisho, muyaelewe na muyajue kwamba ni majira ya wakati gani mlioko sahihi, kama anakuja au haji, mkaelewe. Sema amen, amen. Sasa kitabu kimefanya nini? Kimefunguliwa muhuri zake. Shangilia Yesu kwa makofi. Baada ya kufunguliwa ndo hapo sasa Yohana karidhika, akaendelea kuangalia protocol sasa ya kule mbinguni na jinsi mapigo yatakayokuja duniani baada ya kanisa kunyakuliwa, wakati wa dhiki kuu itakapokuwa, jinsi ambavyo mpinga Kristo atakavyojitahidi kutawala dunia na kuwashawishi watu kutiwa muhuri ili waweze kufanya kazi, wapate chakula na wapate kuishi. Na wanadamu watashawishika, ila kuna waliobaki duniani wanaojua siri lakini hawakunyakuliwa, walipuuzia wakati huu tunaoishi. Niliwasema jana, wanawali wapumbavu waliokuwa na taa pasipo mafuta. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Na baada ya wao kubaki, watagundua tu tumeachwa, kanisa limeenda. Na hapa sasa mpinga Kristo anaingia kwenye kazi ya kushika kila mtu awe na kitambulisho kwenye kipaji cha uso. Na hicho kitambulisho nimewambia jana, kinaingia kwenye asili ya DNA yenu, ili kiwafanye ninyi msiwe mali yenu peke yako. Yaani wewe usiwe wewe, umilikiwe, utawaliwe. Kwa hiyo utakapokataa kuingia kwenye huo utambulisho ili uweze kula na kunywa, maisha yako yatapitia pagumu. Ila wakikupata watakulazimisha, ukikataa watakupa mateso magumu. Na wengi katika hicho kipindi watakufa kwa kukataa kile yale mihuri ya 666. Wengi watakataa. Maandiko yananionyesha. Bwana asifiwe. Mimi na wewe hatuhitaji kungojea kanisa linyakuliwe ndio tuamini wamenyakuliwa. Tunatakiwa kuamini sahihi kwamba ni nyakati yuko mlangoni. Parapanda inaweza lia wakati wowote. Fumba na kufumbua hatutakuwepo, ili tusije tukasubiria wakati wa mpinga Kristo. Na mpinga Kristo ni mtu ambaye atakuja kujifunua kwa namna moja kupitia kitabu cha Danieli sura ya 9. Kwa namna moja anafunuliwa kwenye njia hii moja. Ndiye atakayeweka mkataba na Israeli wa amani wa miaka 7. Na mimi niwaambie hivi, nimeuona mkataba umeandikwa wa miaka 7 mwezi wa 9. Sasa ameshaanza kufunuliwa. Nani? Mfalme wa Saudia. Mtoto wa mfalme wa Saudia anaitwa Mohammed bin Salman. Nimwambie yule mtu ana akili sana.
Hata sasa hivi amekaa, maana mpango wake wa kuwa na amani na Israeli umeshaharibiwa na Hamas. Vita vimeanza. Sasa atapita hapo hapo kwenye hivyo vita, atapunguza makali. Atapunguza makali. Atapunguza na kuwashawishi Waarabu waache jazba, waache miemko ya kutaka kwenda kuangamiza Wayahudi. Kwa ule ule mpango wake wa miaka 7 atawashawishi watulie, na watatulia, ili amdanganye Myahudi kuna amani, kisha baadaye auvunje ule mkataba kwa kumshtukizia tena Mwisraeli na kuanza vita na Mwisraeli. Vingine vikubwa kuliko hivi. Sasa hapa ninapoangalia, vita vya mpinga Kristo havitokei kusini mwa Israeli, vinatokea kaskazini mwa Israeli. Vinatokea kwenye mataifa yaliyokuwa yanatawaliwa na Warumi, Roman Empire, ambayo hayo mataifa mkishayaona yanaingia kupigana na Israeli, japo hamtakuwepo. Bwana asifiwe. Hamtakuwepo, mtakuwa mmeshanyakuliwa. Mtakapomwona Mrusi, Msiria, Mturuki, Muirani wanaingia vita na Israeli, ndugu zangu, naamini kabisa hamtakuwa hapa. Lakini naanza kuona dalili za hawa jamaa wanajipanga. Hayo mataifa ya kaskazini yanajipanga. Yaani wanajisogeza kama sumaku inavyokusanya kusanya vyuma vilivyopotea kwa maandalizi ya kumwingilia Israeli kivita. Sasa watampatia wapi wampige kivita? Israeli alishakubaliwa na mfalme wa Saudia. Kwanza pale kwenye mlima wa hekalu, mlima wa hekalu kuna misikiti miwili. Mmoja unaitwa Dome of the Rock, Dome of the Rock. Tunaelewana eh? Rock, mwamba. Amen. Amen. Ndio lile kubwa unaliona lina kama dhahabu juu bati lake ya mviringo. Ule mviringo unaitwa Dome of the Rock, rock mwamba ulioko ndani ya hilo jengo. Hilo jengo kuna mwamba. Huo mwamba ndio ule mwamba ulisikia Yesu anasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Alikuwa anazungumzia kwa elimu ya Wayahudi juu ya hekalu waliokuwa wamelijenga. Ndani ya hilo hekalu kulikuwa na mwamba. Hilo hekalu lilipobomolewa, ule mwamba uko pale, kwa sababu ni mwamba unaokaa juu ya huo mlima. Huo mwamba ni wakati Daudi anakimbia sensa aliyofanya kwa watu, malaika kaenda kapiga watu Yerusalemu, akaua watu 70,000. Daudi akaogopa, akaenda akajificha juu ya huo mlima. Wakati huo hamna hekalu, wanaabudu kwenye mahema. Daudi mfalme kujificha, akamuona malaika ameshika upanga, amesimama juu ya huo mwamba mweupe kama huu unaosimamia hapa. Mnanielewa nyewe watu wa Mungu? Ambaye mwenye hiyo ardhi alikuwa anaitwa Arauna, alikuwa anasagia ngano pale, na huo mwamba ni mweupe mfano wa nguo hizi, mwamba wa mabo. Na kwenye huo mwamba Daudi akaona mbingu juu ya malaika yule kwenye ule mwamba, mbingu imefunguka. Mungu akamwambia, kwenye eneo hilo sasa utalichukua na utaliweka hekalu langu hapo, utanijengea. Huu mwamba ndio sanduku la agano lilikuwa linawekwa hapa. Mnanisikiliza nyinyi wa Kristo? Kwenye hekalu sanduku la agano lilikuwa linalala juu ya huu mwamba. Sehemu hii ndio ilikuwa inaitwa patakatifu pa patakatifu. Hapa ndio panasadikika kuna mlango wa mbingu. Unanielewa eh? Hapa ndio Yakobo alipolala akimkimbia ndugu yake, akaweka kichwa juu ya jiwe, aliweka juu ya huu mwamba huu kichwa. Mnanisikia nyinyi wa Kristo? Alipolala akaona malaika wanapanda na kushuka katika ngazi hapa. Mnanielewa eh?
Na ile eneo Yakobo alipoamka akachukua chupa ya mafuta akamwagia juu ya huu mwamba, akabadilisha jina hapo akapaita Betheli. Betheli manake nyumba ya Mungu. Beth manake nyumba, El manake Mungu. Lakini yeye mwenyewe alisema hapa ni lango la mbingu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baadaye miaka 400 huko ndio hekalu likajengwa hapa. Hapa ndio sanduku la agano linakaa. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Nimeeleweka kidogo eh? Sasa hekalu limekuja limebomolewa. Miaka 600 baada ya kubomolewa hekalu, Waislamu wakalichukua lile eneo kwa kujifanya marafiki wa Wakatoliki. Wakatoliki hawakumiliki umlima. Wakatoliki hawakutaka mahali ambapo hekalu lilikuwepo. Wakatoliki wakachukua eneo mahali Yesu alizaliwa, Bethlehem. Wakajenga kanisa lao pale. Na pale chochote kwa Wayahudi penye maana ni huu mlango huu. Na huu mlango una maana kubwa. Maana yake ni uungu wa Mungu unashukiaga hapa ili kutawala duniani. Nisikilizeni vizuri tu. Mnanisikiliza nyinyi wa Kristo? Mpo hapa? Vita vya dunia vitakuja kupigwa kwa ajili ya hapa. Mpinga Kristo anachokitaka aje amiliki hapa, Wayahudi wasiwepo. Vita vya Hamasi vya leo vinaitwa vita vya harakati ya kukomboa huu mlima. Wayahudi wameshaambiwa na mfalme wa Saudi Arabia, jengeni hekalu. Kwa hiyo kukaanza mchakato kubomoa msikiti, Wayahudi wajenge hekalu. Mwaka kesho Wayahudi mwezi wa 4 wameshaleta ng'ombe watatu kutoka Marekani, Texas. Ng'ombe wekundu sawa na hii nguo hii. Simama mama. Rangi hii sio mnaita maruni au nini? Ng'ombe wa rangi hii alikuwa hajawahi kupatikana kwa miaka 2000, asiye na doa la rangi nyingine. Wameshawapata ng'ombe hawa, wamechunguzwa mpaka na kompyuta, hakuna unywele wa rangi nyeupe wala nyeusi, ni rangi hii ng'ombe mzima. Huyu ng'ombe wa aina hii ameshaletwa kutoka Marekani kwenda Israel, watatu ambao wanatakiwa wafikishe miaka mitatu au minne wachinjwe katika huu mlima ili kuondoa takataka za miungu iliyokuwa inaabudiwa pale ambaye sio Yawe. Mnanisikiliza nyewe wa Kristo? Kwa mujibu wa Torati lazima pale pamwagwe damu ya mnyama wa ng'ombe wa rangi nyekundu maruni. Nao ng'ombe wameshaletwa, mwaka kesho wameshatimiza miaka mitatu. Wameshapanga tarehe ya kuchinja Pasaka, wachinje hapo. Na kuna msikiti. Kwa hiyo nazungumza na ninyi, mambo yameiva. Kaeni macho. Anachinjwa kwa lazima. Waarabu wapende, na kwa sababu hawawezi jenga mahali pengine. Msikiti wa Al-Aqsa uko mbele kule. Kule Wayahudi hawashughuliki, wanataka na huu mwamba huu. Huu mwamba kuna jengo inaitwa Dome of the Rock. Ile rock iko kule ndani, ambaye Yesu ndio mwamba. Ila Yesu aliamua kusema hekalu hili litabomolewa. Amen. Wala Mungu hataabudiwa tena Yerusalemu kama wanavyomwabudu kwenye huu mwamba. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Tunasikilizana wapendwa? Kwa nini Yesu anasema hivyo? Kwa sababu nitalijenga kanisa langu lingine juu ya mwamba, na mwamba huo nitakaojenga kanisa, milango ya kuzimu haitalishinda. Baadaye kumbe anazungumza juu ya kanisa ambaye ni wewe, wewe ambaye ni hekalu. Lakini sasa hauwezi kuwa hekalu bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hili hekalu libomolewe, Roho Mtakatifu aje akae ndani ya watu. Akishakaa ndani ya watu, hakutakuwa na haja ya huu mlango wa mbingu tena kwa ajili ya kushukia duniani, kwa sababu Roho atakuwepo duniani mpaka sasa hivi yupo duniani, anatembea na watu humu. Kwa hiyo mbingu iko wazi pale wewe ulipo, piga kelele, sema amen. Kama hujaelewa hii utachanganyikiwa duniani. Kwa hiyo sasa hivi wewe ulipo hapo, mbingu iko na ngazi ya kupanda na kushuka ipo kwako. Kwa hiyo hatuhitaji mambo ya kwenda Israeli tukasali na kuhiji. Hapa ulipo majibu yapo hapa hapa.
Hapo alipo Baba yupo, Mwana yupo hapo, Roho yupo hapo. Piga kelele, sema amen. Na Yesu alimaliza hiyo kazi baada ya kusema hili libomolewe, nilijenge kanisa langu. Halo. Sasa mpinga Kristo anafikiri Mungu anashuka pale pale. Halo. Anafikiri Mungu anashuka? Kumbe Mungu hashuki tena, alishashuka. Yuko hapa. Yuko hapa. Piga kelele, yuko hapa. Sema mlango umefunguliwa hapa. Sikiliza, siku ile Roho anashuka juu ya Yesu, mlango ulifunguka juu ya nani? Biblia inasema mbingu ikamfungukia. Pale Yesu alipokuwa, mbingu ilifanya nini? Haifunguki bila Roho. Sasa kama Roho ameshuka juu yetu tangu mwaka 2000 iliyopita, mbingu imefunguka, malaika wanapanda na kushuka kwa ajili yenu. Sema amen, amen. Hebu sema anashuka na kupanda kwa ajili yangu, maana mimi ni hekalu la Mungu na sanduku la Mungu linakaa ndani yangu. Amen. Sasa Wayahudi, kwa sababu kanisa lazima linyakuliwe, kwa hiyo hili hekalu hili lazima liondolewe. Likiondolewa, hekalu la Wayahudi lazima lijengwe. Sasa wameshaanza mchakato wa kujenga, maana yake na wewe kaa kwenye mchakato wa kuondoka. Uwi. Kama muoni mnaachwa. Nawaambia kweli. Kitabu kimeshafunguliwa na mihuri imevunjwa. Kama uelewi unabaki. Nawaambia ukweli. Maana yake nini? Kama una roho wa Kristo wewe sio wake, utabaki. Warumi 8:9 anasema aliye na roho wa Kristo ndio wake. Kama hauna roho wewe sio wa Kristo. Na kama unaye roho, maana yake mlango kwako umefanya nini? Mihuri imefanya nini? Imevunjwa. Ndio maana Paulo anaandika kwa jeuri kabisa, anaweka kwenye maandishi. Ndugu, hamna haja mimi niwaandikie siku atakayekuja. Maana ninyi wenyewe mnafahamu ya kwamba atakapokuja anakuja kama mwivi. Wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu utakapoajilia. Lakini ninyi ndugu, hammo gizani hata yule Kristo aje kama mwivi kwenu. Maana nyinyi si wana wa giza, ninyi si wana wa usiku, ninyi ni wana wa nuru. Piga kelele, sema mimi ni wana wa nuru. Sema mimi ni mwana wa nuru. Sema mimi ni wa mchana, si wa usiku. Ukishasema hivyo, maana yake kile kinara cha taa saba, zile roho saba za Mungu ziko ndani yako. Yale mafuta ya kile kinara kinawaka ndani yako. Kinachowasha kule ndani kinawasha akili yako na fahamu zako, zinaanza kuona majira, nyakati na maandiko yanavyosema. Unasema oh, imebaki mguu tu wa kuhani kukanyaga maji ya Jordan, maji ya pasuke. Halafu sanduku la Bwana wa agano lisimame pale, Israeli waingie katika nchi ya ahadi. Hiyo tarehe ikaandikwa kwamba mtaiweka kuwa ni tarehe ya ukumbusho, muliingia kwenye ardhi hii baada ya kuvuka Jordan. Yakachukuliwa mawe 12 ndani ya mto, yakasimamishwa kama mnara. Alafu Mungu akasema mtakuwa kila mwaka mnaadhimisha hii tarehe kwa kupiga baragumu, parapanda. Mtapiga parapanda kila hii tarehe, na hiyo ndio tarehe yenyewe inayosadikiwa Yesu hajaitimiza, kwa sababu lazima itimize. Israeli waingie, kanisa liingie. Sema amen, amen. Liingie. Sasa hata nimeshatoa siri nyingine sikutaka kuitoa. Hello. Mwana wa Daudi. Geuke jirani yako mwambie mafuta yapo au bado uko gizani? Mwambie, mwambie, mwambie kabisa, angalia usije ukafungiwa nje. Haleluya. Ndugu zangu, mchakato unaoendelea sasa hii ni wa haraka haraka, mbio mbio. Majira ya siku sita yamefika mwisho. Any time, siku ya saba ya pumziko la Injili haitahubiriwa tena kwa ile neema. Sasa ni watu watapigwa na kuteswa na kuuawa kwa sababu walikataa Injili.
Mimi sisubiri hiyo siku. Nimeshajitoa tayari, mimi na nyumba yangu. Lazima tuikubali, parapanda inakuja. Lazima niingie katika hiyo mbingu. Lazima nisikie hiyo sauti ya malaika mkuu. Sema amen. Hallelujah. Wayahudi wote nimwambia, wamemaliza sherehe juzi. Wamemaliza juzi. Tarehe 17 mwezi wa 9 ndio sherehe ilikuwa ya matarumbeta. Kila mwaka wanaipiga. Wanavaa hii, wanavaa na zile pembe. Na zile pembe. Hata mimi ninayo na pembe yangu, ninayo hata hapa ndani. Maana ilibidi nitembee nayo kwa sababu hiyo sherehe ikija lazima nipige. Siachi kupiga kwa sababu lazima nipige. Maandiko yanasema mkipiga mtaulizwa nini maana hiyo pembe mnapiga? Nasi tutakujibu kwamba ndugu zetu, baba zetu waliingia Kanaani tarehe ya leo. Na Biblia inasema mwana Adamu atakapokuja, sasa ngoa iko. Geuke jirani yako mwambie kaa macho. Alafu niwaambie ukweli, Wayahudi wana bidii kwenye hili kusudi kuliko unavyofikiria wewe. Kuliko unavyofikiria. Wameamua wamalize Hamasi kabisa. Lakini baadaye pamoja na kwamba wameivuruga vuruga kabisa hii Gaza, mfalme wa Saudia atarudi tena. Shika maneno yangu. Atarudi kwa Israeli na Waarabu. Tafadhali tutulize moyo, tutulie. Na jambo la kufanya liwatulize litakuwa sasa vita vinatengenezwa ni vya Harmagedon au vya mlima wa Megido au ni vita vya Wayahudi wanaita vya hii sikukuu ya Ikofia, Yom Kippur. Sikukuu hiyo ni vita vitakavyodumu vizito vya nyuklia duniani, vya mauaji hajawahi kutokea, na Israeli ataiharibu dunia, ataipiga dunia yote. Na waambie ukweli, ataichakaza kabisa, kwa sababu hapo hata huruma itakuwa hawana. Wataangamiza mataifa yote wanaokuja kupigana nao. Nitawapa maandiko kesho. Sema amen, amen. Lakini kwa sababu ya muda, natamani niombe kwa ajili ya mtu hapa. Kabla sijakuombea, kesho tunamaliza mkutano. Haya mahubiri tunayaweka kwenye DVD. Sema amen, amen. Usiache haya mahubiri, hutayapata mahali pengine. Hutayapata. Nimekueleza kwa elimu ya juu sana ya kinabii. Ya juu sana. Natamani wewe na nyumba yako muokolewe. Usiachwe hata mmoja. Na sijui parapanda katika hii miaka mpaka 2030 hapa mimi naomba msipachezee hapa. Na waomba tu kuanzia sasa hii usicheze. Anything can happen. Anything. Nawaambia kwa anything can happen. Anything. Malaika atasimama pale. Wima wa Yerusalemu. Tutaenda. Usiachwe. Nasema tena, mambo mengine achana nayo. Kimbia watu, uache wanaokuponza, umwache Yesu. Unaingia kwenye makosa na dhambi zisizokuwa na msingi. Unaingia kwenye tamaa za dunia hii. Acha! Tubu, anza kutubu kuanzia leo. Biblia inasema Danieli, watakao kuwa safi na watakaojitakasa, hao ndio watakaojua. Utaachwa pasipo kujua. Utaona ndugu zako, jamaa zako wameondoka kwa ajili ya ujinga mdogo unaojiendekeza endekeza na watu, marafiki wasiokuwa na sababu. Achana nao. Tafuta wawili watatu wanaolikubali jina la Yesu. Omba na wao, shirikiana na wao, tubu pamoja na wao, tengeneza pamoja na wao. Kaa kwenye uwepo wa Mungu mara kwa mara, fanya kazi yako, lakini kaa kwenye uwepo wa Mungu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Nawaambia kweli, kaa kwenye uwepo. Hakuna atakaye kusaidia kunyanyuka hapa. Ni wewe mwenyewe ujitengeneze kuanzia sasa hivi. Nimenawa mikono yangu.
Sina la kuambia zaidi. Sitadaiwa maisha yenu, sitadaiwa. Sitadaiwa. Ujue mwenyewe utakavyochukua hatua yako. Lakini usiache kuambia watoto wako, usiache kuambia ndugu zako, usiache kuwatangazia wanaokupenda, unaokaa nao, wapelekee habari hizi. Wasipokusikia, chukua DVD hizi, weka hapa. Shilingi 5,000 ya DVD ni nini? Hiyo flash hiyo shilingi 50,000 ni nini ile 50,000? Ingiza hapo isikike. Nimefurahishwa, ninasikiliza mahubiri kwenye gari lako, alafu najiuliza, haya mahubiri kumbe ni mazuri namna hii. Mimi mwenyewe nasikiliza na nafurahia kwenye gari la mtumishi. Ninafurahia. Chukua hizi flash, weka. Chukua nyingine, mpelekee na ndugu yako. Mtumie popote alipo. Sema amen, amen. Utampata, haikosi katika watu 10 utampata hata mmoja atakayeokoka, na utapata thawabu yako. Au unaweza ukaokoa nyumba nzima kama Rahabu akaiokoa nyumba nzima ya baba yake. Inawezekana ukaiokoa nyumba ya baba yako. Sema amen, amen. Ndugu zangu, usijifanye una huruma. Bwana atawafungua macho muyaone mapigo ya dunia huko. Ndugu zako ulioshindwa kuwahubiria Injili, utawafikiria, kwa nini sikuambia? Kwa nini sikununua DVD au flash? Wasikilize haya mambo. Bwana asifiwe. Tunapomaliza kesho, tumeambiwa tutakuwa na sadaka maalum ya shukurani. Izingatie kwenye maombi yako ya sadaka. Usiwe.